Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inaleta fedha nyingi sana. Tunaleta fedha kwa ajili ya vituo vya afya, fedha kwa ajili ya elimu bila malipo, fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule, fedha kwa ajili ya barabara, TARURA TANROADS. Programu ya upelekaji umeme vijijini inaendelea vizuri, upatikanaji wa maji, programu hiyo inaendelea vizuri na fedha zinaletwa. Nendeni mkatambue miradi yote na mkaisimamie na kuifuatilia. Mheshimiwa Rais Samia alielekeza kwamba hakuna mradi usiokuhusu, uwe mkuu wa mkoa, uwe mkuu wa wilaya. Kama hiyo wilaya yako inahusika na SGR, lazima ujue progress na ujue changamoto zilizopo. Kama wilaya yako inahusika na ujenzi wa bwawa la maji kwa ajili ya upatikanaji wa umeme, Mwalimu Nyerere Hydropower, lazima ufahamu mradi huu umefikia wapi na changamoto zake ni nini. Wala usiseme huu ni mradi haunihusu, huu ni mradi wa kitaifa, huu ni mradi wa viongozi wakuu. Lazima tembelea, fahamu mradi huu unahusu nini, una pasenti ngapi, what are the challenges, ili viongozi wetu akija na wewe unakuwa sehemu ya uelewa na ni sehemu ya kuelezea changamoto ambazo zinapatikana kwenye ile eneo. Kwa hiyo nendeni mkajipange vizuri, mfuatilie kwa karibu hayo maendeleo ya miradi iliyopo. Kwenye maendeleo tunahitaji ushirikiano. DC amesema hapa, ni kweli nimezunguka. Kwanza nimeomba ushirikiano, na mimi nataka niwahakikishieni waheshimiwa wakuu wa wilaya, mimi nitawapa ushirikiano kwa sababu nyinyi ni wawakilishi wa Mheshimiwa Rais kwenye ngazi ya wilaya, na kama mkuu wa mkoa nikiwaimarisha nyinyi, kazi yangu inakuwa nyepesi. Kwa hiyo imarisheni umoja kwenye wilaya zenu, imarisheni ufuatiliaji wa karibu kwenye shughuli zinazoendelea na kupata ushauri, ushauri wa wazee maarufu, ushauri kutoka kwenye chama, ushauri kutoka kwenye vyama vya siasa, ushauri wa viongozi wetu wa dini. Kwa hiyo ushauri kwenye aspect ya watendaji wetu kwenye halmashauri na kamati zetu za usalama. Tukifanya hivyo itakuwa kazi yetu nyepesi, lakini lazima tuweke program ya kuwatembelea wananchi na kusikiliza kero. Kero ziko nyingi sana. Kero ziko nyingi sana na zingine zimechukua muda mrefu sana hazijawahi kutatuliwa. Kwanza tujenge misingi ya kusikiliza watu. Tusikilize watu wanaolalamika na tusikilize watu wenye majibu. Alafu kwa sababu sisi tumepewa mamlaka ya kuwa ndio viongozi, tupime kati ya anayelalamika na majibu yanayotolewa kama kweli yanalindana na kinacholalamikiwa kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tuhakikishe tunafuatilia kwa karibu malalamiko, tusipuuze. Maana iko dhana ya baadhi ya watendaji, unaletewa lalamiko kabla hatujasikiliza anakwambia mkuu, hilo tulishalisikiliza siku nyingi, tushaliamua. Wewe sikiliza tu. Atakuja kiongozi atalalamikiwa na wewe utaambiwa kujibu, unakuwa hujui. Alafu tunaweza kukaa tu bwana, hili lishasikilizwa na mkuu wa wilaya iliyopita. Kwa hiyo mimi sijasikiliza kwa sababu lishamalizika. Alilikuwaje? Ulifahamu? Mwenzako aliondoka alisema nini? Ufahamu. Kwa hiyo yasikilizeni.